Harusi yetu tula tukingojea, imetimu ndoa yetu iliyo ya kisheria. Sisi na wazazi wetu furaha zimetujaa, twakuomba Mola wetu ibariki yetu ndoa. Sisi na wazazi wetu furaha zimetujaa, twakuomba Mola wetu ibariki yetu ndoa.
Imetimu ahadi yetu tuliyoiweka kwetu, kuanza maisha yetu yale ya halali kwetu.
Tumefurahi wazazi wetu pia marafiki zetu, na wale wabaya kusema hawana kitu.
Tulitunze vazi letu, lizidi nawiri kwetu, subira ni ngao yetu, tumtii Mola wetu.
Turidhie hali yetu, wala tupa Mola wetu, tusijesikiza katu yale maneno ya watu.
Leo ni harusi yetu, tula tukingojea, imetimu ndoa yetu iliyo ya kisheria. Sisi na wazazi wetu furaha zimetujaa, twakuomba Mola wetu ibariki yetu ndoa. Sisi na wazazi wetu furaha zimetujaa, twakuomba Mola wetu ibariki yetu ndoa.
Fitina zilichomoza na maneno ya somana, pia wakatuapiza kuwa hatutoana.
Leo tumewashangaza kwa kuona yamefana, ubaya umewaponza leo walaumiana.
Nuru njema imechomoza, gizani sasa twaona, imeleta mwangaza na mapenzi yalo mema.
Ndoa ishatupendeza, twakuomba Maulana, tupe ya kutosheleza na maisha yalo mema.
Leo ni harusi yetu, tula tukingojea, imetimu ndoa yetu iliyo ya kisheria. Sisi na wazazi wetu furaha zimetujaa, twakuomba Mola wetu ibariki yetu ndoa. Sisi na wazazi wetu furaha zimetujaa, twakuomba Mola wetu ibariki yetu ndoa. Ya Rabbi tujalie tushikamane daima, Ya Rabbi tujalie tushikamane daima.
Husda tuepushie, ndoa yetu idumu vyema.
Ya Rabbi tujalie tushikamane daima, Ya Rabbi tujalie tushikamane daima.
Riziki zilo halali turuzuku ya karima.
Ya Rabbi tujalie tushikamane daima, Ya Rabbi tujalie tushikamane daima.
Yalo na kheri nasiye yasimamishe daima.
Ya Rabbi tujalie tushikamane daima, Ya Rabbi tujalie tushikamane daima.
Ya Rabbi tusimamie, utupe maisha
Wema waje kutusaidia.
Tujalie tushikamane daima, ya Rabbi tujalie tushikamane daima.
Pia marafiki wema walona njema tabia.
Tujalie tushikamane daima, ya Rabbi tujalie tushikamane daima.
Sasa natoa pongezi zende kwa wetu walezi.
Tujalie tushikamane daima, ya Rabbi tujalie tushikamane daima.
Kwanza ni mama mzazi wa bwana niliyeoa.
Tujalie tushikamane daima, ya Rabbi tujalie tushikamane daima.
Ni mama Tatu kipenzi, mama aliyetulia.
Tujalie tushikamane daima, ya Rabbi tujalie tushikamane daima.
Mama wa bibi harusi, mama Sada Sada.
Tujalie tushikamane daima, ya Rabbi tujalie tushikamane daima.
Pia na madada zangu muje mukishangilia.
Tujalie tushikamane daima, ya Rabbi tujalie tushikamane daima.
Ya hairati kipenzi, vigelegele kutoa.
Ya Rabbi tujalie tushikamane daima, ya Rabbi tujalie tushikamane daima.
Zamu ya ndugu zangu nao washangilie.
Ya Rabbi tujalie tushikamane daima, ya Rabbi tujalie tushikamane daima.
Zaira mbele yangu, Firdausi nawe pia.
Ya Rabbi tujalie tushikamane daima, ya Rabbi tujalie tushikamane daima.
Raiani na Rukaya, ndugu waliotulia.
Ya Rabbi tujalie tushikamane daima, ya Rabbi tujalie tushikamane daima.
Azamu ya bibi mlezi,
Bibi uje utambe bibi,
Kimwanaidi kipenzi,
bibi uje utambe bibi,
umenilea kwa mapenzi
bibi uje utambe bibi,
bila kujali ajizi.
bibi uje utambe bibi,
Leo nakupa pongezi,
bibi uje utambe bibi,
takubariki Mwenyezi.
bibi uje utambe
Bibi uje utambe.
bibi, uje utambe bibi.
Allahi taala wabarakatuh. Kwanza tutatoa shukurani, bwana harusi ankuja kwa wakati, tumemsubiri lakini tuliona atakuja ankuja na ndege, labda amefika salama kwa wakati. Kwa hivyo mimi niko katika kuwakaribisha mabwana mliohudhuria mkutano wa harusi hii iwe ya kheri, mbili wakakae kwa wema, wasikilizane, watuletee wana wema, wajuane, wahisani na kila kitu. Mimi sasa namkabidhi kadhi ambaye ataendelesha uradi huu. Bismillahirrahmanirrahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم.
العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا من الشاهدين والشاكرين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن الله تعالى أحل النكاح وندب إليه، وحرم السفاح وأوعد العذاب الأليم عليه. فقال تعالى مخبرا وآمرا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. وقال الله تعالى زاجرا عن الزنا: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: النكاح من سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تناكحوا تكاثروا تكاثروا فإني مباهي بكم الأمم يوم القيامة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم مخاطبا للشباب: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. قولوا جميعا أستغفر الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Saidi Ali Athmani,
Naam.
nimekuozesha Hafsa Juma Matano kwa idhni yake na kwa ridhaa yake na kwa idhni ya wali wake na kwa mahari uliosikilizana.
Naam, nimekubali kumuoa Hafsa Juma Matano kwa ridhaa yake na kwa walii wake kwa mahari tuliyokubaliana.
Said Ali Athmani, nimekuozesha Hafsa kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu. Mshikane kwa wema, na ikitokea sababu ya kutengana iwe ni sababu ya kutengana kwa wema. Nimekuozesha Hafsa Juma Matano kwa ridhaa yake na kwa idhni yake na kwa idhni ya wali wake na kwa mahari uliosikilizana.
Naam, nimekubali kumuoa Hafsa Juma Matano kwa ridhaa yake na ridhaa ya walii wake na kwa mahari tuliyokubaliana.
Nami nimekuozesha. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma Wajamaa bainakuma lilkhairi. Alfatiha. Niko naye nasaha naweza kumpa wakati wote, naweza kuzipata kwa mababa zake, lakini nasaha ambayo kwamba naitoa ni nasaha kwa watu wote, alafu na kwa bibi harusi. Ndugu zangu Waislamu, kuna mambo yanakoseka katika jamii, kuna mambo yanakoseka katika ndoa zetu, na sisi tunaojua kuwa ni makosa, tukinyamaza tutaulizwa kesho mbele ya Mwenyezi Mungu, alafu tutakuwa hatuna jawabu. Wacha tufikishe, yule atakayesikia akafuata fahalan wa sahlan, yule atakayepuuza atajua mwenyewe na Mwenyezi Mungu. Kila jambo huwa lina mwanzo na lina mwisho. Hii ndoa ina mwanzo wake na ina mwisho wake. Ndoa yaanzia wapi? Ndoa haianzii hapa. Ndoa yaanzia katika kuposa, katika alkhitba, pale ndipo ndoa huwa yaanza, ndio safari ya ndoa yaanza. Lakini katika makosa yanayofanyika katika ngazi hii ya kwenda kuposa, tufahamu ya kuwa kuposa si kuoa. Kuposa ni ahadi mume waitoa, atamuoa yule mtoto wa kike. Katika makosa tunayoyafanya sisi katika jamii yetu, mwanamume akishaposa huwa ana freedom na yule mtoto wa kike wakati wowote. Aweza kwenda pale kwa kina mke akaambiwa mchukue, ashakuwa mwenzio huyo, endeni bichi. Yaani sisi tunachukulia kule kuposa ndo ashaoa. Sasa natija inayopatikana uongo, hawezi kwenda bichi mbivu kisha wasifanye mambo yao. Hawa watoto wa sasa ni hatari. Siku hizi day one watu wachapana. Siku ya kwanza tu, siku hizi hakuna cha wiki wala siku mbili wala siku tatu. Ile siku ya kwanza tu ndio natija. Ile siku ya ndoa wasikia bwana harusi ankimbia, huwa natija ya nini? Ule uchafu uliopatikana nyuma. Ankwenda kuposa, sasa ashazoeleka pale nyumbani. Akija bwana Saidi, mchukue Hafsa mwende mwenzio mshamchukua. Kwenda zao. Kweli watu wakaenda baharini wasifanye kitu hawa watoto wa sasa. Ni uongo. Wana ndoa yafika siku ya ndoa bwana harusi haonekane. Sisi tushaziona ndoa za namna hii. Siku ya ndoa bwana harusi hayupo. Huwa nini? Ashakula. Sasa ashakula, ashajua utamu, ile kosa hata huwa ana maana naye. Sasa haya makosa hebu tuyarekebisheni. Huyu kama aliposa pale nyumbani asiruhusiwe. Kama ataruhusiwa aruhusiwe kuja kusalimia tu, lakini kumtoa yule mtoto wa kike haja kuwa mkewe. Posa ni ahadi tu. Aweza kughairi mwanamume anasema basi sitaki tena. Sasa hili kosa tuliangalie. La pili katika makosa ambayo twayafanya lilifanyika katika ndoa iliyopita Jumapili. Jumapili pia nilimwozesha mwanangu huyu hapa. Kuna kosa mimi sijamazi, kama mtanilaumu mtaniambia naingilia mila zenu nisamehe. Kuna kosa lilifanyika pale mlangoni. Kuna vitu sisi twavitia katika dini havipo, lazima tuzungumze. Yale masala ya mashemeji kusimama mlangoni na wao wapewe chao katika dini hakuna. Tuseme ule uwazi. Zile mila tunafahamiana eh? Zile ni, lakini zipo mila katika sheria za kubaliwa. Kwa mfano, huyu bwana harusi alipotaka kwenda kuoa, alipokwenda kuposa kule, si aliletewa list kitu kadha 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 kadha. Lile jambo katika dini alipo, lakini mila ambayo dini yenyewe yakubali ile, kama kutoa shukrani kwa wazazi. Umepewa mtoto wa watu alafu uondoke naye bure tu ukale tu. Walimlea wale, kweli wana haki, walimsomesha mpaka leo angua mtoto wa kike mkubwa, kwa nini uliochukue tu bure bure? Sasa wewe utazaa, utatoa, utakubali kumtoa mtoto wako tu bure bure? Hata mimi sikubali. Pamoja na ushehe wangu, ukija kwangu nitakwambia na mimi nipe changu, mwanangu nimemzaa huyu, nimemlea. Lakini sasa haya mambo tusiyape kipaumbele kuliko dini. Kuna sehemu zingine wewe mume waweza kukamilisha mahari, kilichobakia ufanye nini? Uoe, ukanyimwa mke kwa sababu hujatoa kitu.
Makosa. Elewaneni, bwana utalipa kiasi fulani kama kuandikishana kwa mkataba sawa, ndoa iendelee. Hizi ni mila hizi zishawahi kutokea namna hiyo hiyo tena hapa Likoni. Bwana harusi alikwenda asimama mlangoni, ambiwa huwezi kuingia kwa shemeji, tunataka chetu. Bwana harusi aligeuza mgongo, muoweni, muoweni. Mbona alipelekwa? Walitoa wao wenyewe wakampeleka ndani, na alipata bwana harusi mzuri, basi alipopelekwa akamkubali. Angepata kichaa ndio basi mtajua nyinyi wenyewe. Nasaha ambayo kwamba nataka kuitoa kwa bibi harusi, maanake hapa kuna haki mbili, kuna haki ya mume, kuna haki lazima mume amfanyie mke, na kuna haki mke lazima amfanyie mume. Lakini haki kubwa baina ya hao watu wawili ni mke kumfanyia mume. Ndio maana Mtume alisema lau mwanamume atapasuka kichwa hiki kisha akadondoka damu, yule mwanamke akaziramba zile damu, bado hajatekeleza haki ya mume. Ili neno nimekubali kumuoa, sisi tunachukulia neno rahisi, lakini neno gumu, neno pana. Nimekubali kumuoa, maradhi yake ni wewe. Ilikuwa simamia na baba. Leo wewe Bwana Saidi, maradhi yake yule Hafsa ni wewe, kula kwake yule ni wewe. Hizi ndizo haki za mke. Yaani mambo yote alikuwa akifanywa na baba yake ambaye ni wali wake, sasa wayachukua wewe. Kuna wanaume wakimbia majukumu, wanaume lazima tuambiane. Kazi kutafuta mgokaa tu na nini, pesa za mgokaa unazo mashallah, lakini za kumpa mkeo nyumbani huna. Kuna wanaume wakimbia wapata madhambi shekhe, wakimbia majukumu. Ulikwenda kuolea nini? Wewe unakuoa mchumbani tu. Nimekubali kumuoa, haya ndo hayo sasa. Nimekubali kumuoa, maradhi yake yangu, uzima wake wangu, shida zake zangu, ndiko ndo maana nimekubali kumuoa. Na yule mke naye nimekubali kuolewa na fulani, pia lina tafsiri. Jamani, uchawi katika Uislamu ni haramu, lakini kuna uchawi wanazuoni wanaoita asihru halal. Kuna uchawi ni halali. Mwanamke ameruhusiwa kumroga mumewe, si kwa mganga, lakini maanake mwanisikiza vizuri wanawake, sio kwa mganga huko. Wanawake mmeruhusiwa na sheria kuwaroga waume wenu. Uchawi ule unaitwa sihrul halal. Uchawi huo mume arogi kwa mganga, mume arogwa chumbani. Bibi Hafsa, sikiza vizuri huko, mume arogwa kama hujaoa, haya maneno ya kuhusu kaa kando. Nazungumza na wale waliooa na wale walioolewa. Mume arogwi na ndonga, mume warogwa na mambo. Sikia baba yasema, mume warogwa chumbani. Jipambe mwanamke, kathratu tazayun, mwanamke ajipambe mpaka mume amsahau. Wanawake zetu wajipamba katika harusi, mtanisamehe, katika harusi tu. Wallahi watakuja harusi ukamtongoza mkeo. Bwana mwanamke ajipamba vizuri, ushamsahau. Oya sisa kidogo, si ni mke wako mimi bwana, ajipamba mpaka unamsahau. Akaenda nyumbani, ile dera anavuliwa, chavaliwa kidera cha wiki huko. Wanawake wapambieni wanaume zenu, ndo kumroga mume huko. Mtume asema mwanamke bora ni yule mwanamke ambaye mume akimwona afanya nini? Wafurahi. Anatoka kazini anaudhiwa, akija akiangalia kile kijisura, huzuni yote yaondoka. Lakini anatoka nyumbani akija anatoka, utajua mwenyewe, chukua maji ukashauri twafe. Huyo Bibi Hafsa, nisikize vizuri, mume huyu Saidi mroge kule chumbani, usimroge mwanangu kwa mganga, mroge mwanangu kwa kule chumbani. Inshallah tuwaombea kila la kheri. Mwenyezi Mungu awape masikizano katika ndoa yao. Mwenyezi Mungu awape utulivu katika ndoa yao. Mwenyezi Mungu awape kizazi chema ambacho kitafuata athari za mababa zao. Mababa zao wote ni mashehe, basi alikwenda vyombo yeye mwenyewe. Lakini familia za Athmani wote ukitizama, alhamdulillah, huyu shekhe, huyu shekhe, huyu Sasa Mwenyezi Mungu awajalie kizazi ambacho kitafuata athari za Mzee Athmani. Mwenyezi Mungu sote atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.
We're here on this special day. Our hearts are full of pleasure. A day that brings the two of you close together. We're gathered here to celebrate a moment you'll always treasure. We ask Allah to make your love last forever. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. From now you'll share all your joys, through hardships support each other, together worshipping Allah, seeking His pleasure. We pray that He will fill your life with happiness and blessings, and grant you kids who make your home filled with laughter. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us, and with one voice let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallah, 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 Barakallahu lakum wa lana, Barakallahu lakum wa lana. Allah barik lahuma, Allah adim hubbahuma, Allah salli wa sallim ala Rasulillah. Allah tub alayna, Allah irda anna, Allah ihdi khutana ala sunnat nabina. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us, and with one voice let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma.
Mumeo acha macho yawatoke. Leo tunashangilia, leo tunafurahia, wawili wapendanao furaha kutimia, wawili wapendanao furaha kutimia. Fahari kwenu fahari maharusi mula wema, fahari kwenu fahari maharusi mula wema. Harusi jambo la heri kaliandika Karima, harusi jambo la heri kaliandika Karima. Leo tunashangilia, leo tunafurahia, wawili wapendanao furaha kutimia, wawili wapendanao furaha kutimia. Leo tunashangilia, leo tunafurahia, wawili wapendanao furaha kutimia, wawili wapendanao furaha kutimia. Aya ya kuolewa, aya ya kuolewa, aya ya kuolewa. Kwaherini ndugu zangu, kwa heri ya kuonana, kwa heri baba na mama, kuonana majaliwa, kwa heri bibi na babu, kwa heri ya kuonana, aya ya kuolewa, aya ya kuolewa, aya ya kuolewa. Sisi wana Nigeria, usia twawatolea, nyote mulo kwenye ndoa, mukae mukitulia. Aya ya kuolewa, aya ya kuolewa, aya ya kuolewa, aya ya kuolewa. Tarudi nyumbani, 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 tarudi nyumbani. Mama zake maharusi, bibi zake maharusi, kaka zake maharusi, dada zake maharusi, na wifi zake harusi, na ndugu zake harusi, jirani zake harusi. Twende uwanjani, twende uwanjani, mama twende uwanjani, bibi twende uwanjani, dada twende uwanjani, bibi twende uwanjani, shoga twende uwanjani, ndugu twende uwanjani, twende uwanjani, twende uwanjani, twende uwanjani, twende uwanjani. Mama harusi pambe, madada pambe si pambe, wambea wapo hapo.
Umepata bwana we dada, wenda kwako ninakwambia. Umepata bwana we dada, wenda kwako ninakwambia. Nakusihi sana vibwanga na vituko usijetia. Nakusihi sana vibwanga na vituko usijetia. Hivyo ukifanya aibu ya kwako na familia.
Hivyo ukifanya aibu ja kwako na familia. Alokuridhia ndoa kuifunga huyo ndo wako, alokuridhia ndoa kuifunga huyo ndo wako. Wanatoa macho na mate ya watoka tele wenzako, wanatoa macho na mate ya watoka tele wenzako. Ndoa ni hazina kwenye maisha yako na kuambia, ndoa ni hazina kwenye maisha yako na kuambia. Ukipata wanatulia na mwenzako mupatelea, ukipata wanatulia na mwenzako mupatelea. Mukifarakana mutafanya watoto dhiki kungia, mukifarakana mutafanya watoto dhiki kungia. Alokuridhia ndoa kuifunga huyo ndo wako, alokuridhia ndoa kuifunga huyo ndo wako. Wanatoa macho na mate ya watoka tele wenzako, wanatoa macho na mate ya watoka tele wenzako. Nilokupa mama ni chache changamoto za kwenye ndoa, nilokupa mama ni chache changamoto za kwenye ndoa. Ila kisimama na mambo ya utoto ukiondoa, ila kisimama na mambo ya utoto ukiondoa, mambo yatafana wewe na mume wako kufurahia, mambo yatafana wewe na mume wako kufurahia. Alokuridhia ndoa kuifunga huyo ndo wako, alokuridhia ndoa kuifunga huyo ndo wako. Wanatoa macho na mate ya watoka tele wenzako, wanatoa macho na mate ya watoka tele wenzako. Wapi mama harusi? Uje mbele tukuone. Wana familia piga kelele, hapana chezea. Nilipokulea mwanangu ulileleka, leo umepata wako mwanangu waondoka.
Nilipokulea mwanangu ulileleka, leo umepata wako mwanangu waondoka.
Nilipokulea mwanangu ulileleka, leo unakwenda kwako mwanangu waondoka.
Nilipokulea mwanangu ulileleka, leo umepata wako mwanangu waondoka.
Mwanangu waondoka.
Haya, usende fanya vituko,
Mwanangu waondoka.
kampe vilivyo vyako,
Mwanangu waondoka.
kwani ndo yeye mwenzako.
Mwanangu waondoka.
Nenda salama salama,
Nenda salama salama,
nenda salama salama,
nenda salama salama.
Dada sasa tulizana, nikupe yangu kidogo.
Nenda salama salama.
Haya, leo umepata bwana, furaha zetu si ndogo.
Nenda salama salama.
Haya, tumefurahika sana, twacheka hadi magego.
Nenda salama salama.
Haya, ndugu zako baba mama, chachi na mama wadogo.
Nenda salama salama.
Haya basi fanya ungwana, heshima fanya mchago.
Nenda salama salama.
Ukadumu naye bwana kwa amani bila zogo.
Nenda salama salama.
Haya maisha magumu sana, nisikie bi mdogo.
Nenda salama salama.
Akisema leo sina, omba dua japo ndogo.
Nenda salama salama.
Haya kulisha ni kubwa dhima, usikatae muhogo.
Nenda salama salama.
Haya iwe ubebe kitena, wa misumari mzigo.
Nenda salama salama.
Madada pambe si pambe, hapana chezea dada harusi. Nani kama ukhti Mwanacha? Hawana la kusema, hawana
Hawana la kusema, hawana.
Hawana la kusema, hawana.
Hawana la kusema, hawana.
Hili jambo la taabu mama la kusema hawana.
Hawana la kusema, hawana.
Amelifanya muhimu leo la kusema hawana.
Hawana la kusema, hawana.
Haya walotaka kuharibu mama la kusema hawana.
Hawana la kusema, hawana.
Vihambe na chekbobu jamaa la kusema hawana.
Hawana la kusema, hawana.
Haya amegeuka mabubu hao la kusema hawana.
Hawana la kusema, hawana.
Oh, maswali wamejijibu mama la kusema hawana.
Hawana la kusema, hawana.
Haya hawana, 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 hawana la kusema hawana.
Hawana la kusema, hawana.
Hawana, hawana la kusema hawana. Mwanamke mwenye kujiamini piga kelele. Kwetu raha tu. Aha.
Yeah. Yo, yo. Kutoka alo kama utani moyoni yameingia nami nimeshazama. Tulikutana TikTok ndo mwanzo kufahamiana, mara ghafla bin vu kila kitu tunaendana. Ameninasa kaulimbo, sitaki acha kumtazama we. Penzi mbona limenoga, tamu kuzidi hata soda. Penzi mbona linamwagika kama maji ya bomba. Penzi mbona limenoga, tamu kuzidi hata soda. Penzi mbona linamwagika kama maji ya bomba. Asa nataka wajue unanipenda, niite baby, baby wangu.
Kwa wasioamini we ni wangu niite mai
Mai wangu,
hata ukiniposti caption andika switi
sweetie wangu,
wakija kukutongoza wambie nina mpenzi Yeah.
mpenzi wangu. Oh, Konde boy come number one. Mwombe Mungu uzima, tatizo la mapenzi kanituma mimi nikupe nikupende, iwe mabonde milima, we fly any weather, rubani ndo mimi wa upendo, nikupe nikupende, mwoga wa kuchiti no rest, ya uongo ndo kabisa siwezi, likizama unotamba ni mwezi na kuposti wajue sijiwezi, baby ona penzi mbona limenoga, tamu kuzidi hata soda, penzi mbona linamwagika kama maji ya bomba, penzi mbona limenoga, tamu kuzidi hata soda, penzi mbona linamwagika. Ah, so mi nataka wajue kama unanipenda niite baby, na kama ukiniposti Snapchat niite mai, my one and only, my love, my sweet, wakija kukutongoza wajibu we una mpenzi Bombo Club.
Ah, ah, ah. Je, Wasage vimachona zake lips kumpata so rahisi, yani kweli Mungu umenibariki mimi, umenibariki na kabla ya hii Egypt ukatufanya marafiki, mpaka sasa penzi liko lit moto kiukweli, yani kama nimeokota dodo chini ya mpera, nimeokota dodo na siambiliki hata kidogo. Mwezenu mimi nimeokota dodo wa peke yangu huyu, wa peke yangu huyu, wa peke yangu, wa peke yangu, jamani, wa peke yangu huyu, wa peke yangu huyu, wa peke yangu, wa peke yangu. Mapenzi gani haya nayonipa mpaka damu nasikia inavyopita kwenye moyo mbio, kwenye mishipa, au tuseme ndo kashanishika. Yani kama nimeokota dodo chini ya mpera, nimeokota dodo na siambiliki hata kidogo. Mwezenu mimi nimeokota dodo wa peke yangu huyu, wa peke yangu huyu, wa peke yangu, wa peke yangu, jamani, wa peke yangu huyu, wa peke yangu huyu, wa peke yangu, wa peke yangu. Dali yupo moyoni navyomuota usingizini, jamani, dali yupo moyoni navyomuota usingizini, wa peke yangu huyu, wa peke yangu huyu, wa peke yangu, oh, na, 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 wa peke yangu, jamani, wa peke yangu huyu, wa peke yangu huyu, wa peke yangu, wa peke yangu. I love you, baby.
Genie X 66.
Gina, I need
Wanna know when you touch my body, you make me lose my mind. You give me something poco loco, come baby, spend my money. I feel I'm deep in love because I got you, my love. If I offend you, it's in my bar, I will come back to apologize. Let me call you sweetie, honey. Wakwangu wa uhakika, huu ni utamu gani? Mwenzako umenishika. Let me call you sweetie, honey. Wakwangu wa uhakika, huu ni utamu gani? Muda wote vurumai. Baby, let's go far away, far away, baby, far away, far away, oh, far away, far away, baby, far away. Baby, let's go far away, far away, baby, far away, far away, oh, far away, far away, baby, far away.
Jay once again. Oh no, sambalatisha moyo wangu wa kila kitu my baby, si unaojua moyo wangu ngumu kupenda watu wengi, ukinigusa I like it, ukinitomasa I like it, ukinipa I like it, eti ugali na papa I like it, oh my love, let me call you sweetie honey, wakwangu wa uhakika, uni utamu gani mwenzako umenishika. Let me call you sweetie honey, wakwangu wa uhakika, utamu mpaka ndani, muda wote vurumai. Baby, let's go far away, far away, baby, far away, far away, oh far away, far away, baby, far away. Baby, let's go far away, far away, baby, far away, far away, oh far away, far away, baby, far away, oh.
You so fine, baby. I do this for you.
It's the kids, baby.
Nahisi niko kwenye njozi, huba menkolea, kuamka sitamani. Yeah. Tena nakusi ulilinde penzi, mwenzako nimenogewa, hoitabani na hata nikiumwa wendo na nitibu wangu dakitari, kukupenda ni wajibu, nisiulizwe maswali baby, nipe taratibu, uo utamu asali, kukupenda ni wajibu, nisiulizwe nono, kwako ntang'ang'ana, kwako ntang'ang'ana, kwako ntang'ang'ana tu, kwako ntang'ang'ana, sababu I love you, yeah, I love you. Yeah. Naanzaje kukuchiti na kifata kipi? Hakuna jipya duniani, nishafanya utafiti. Tena umewaacha mbale ulipowe awafiki. Maombi yangu toka kale, nimepata rafiki. Na hata nikiumwa wendo na nitibu Wangu dakitari, kukupenda ni wajibu, nisiulizwe maswali, baby nipe taratibu, huo utamu asali, kukupenda ni wajibu, nisiulizwe nono, kwako ntang'ang'ana,